Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Andrea ameiagiza Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA kuweka utaratibu wa kuvuna maji ya mvua katika mradi wa Nzuguni, kwani maji yanayotiririka yamekuwa yakisababisha mmomonyoko wa udongo na mafuriko, hivyo kuathiri baadhi ya miundombinu ya maji, na kwamba suala la kuvuna maji ya mvua likifanyika litaleta matokeo makubwa. Mhandisi Kundo amebainisha hayo katika ziara yake ya kikazi ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maji ya Nzuguni, Kisasa, Mwangaza na Nala katika jiji la Dodoma, ambapo pia ametoa wito kwa Watanzania kulinda vyanzo vya maji, miundombinu ya maji na kutoa elimu kuhusu matumizi bora ya maji.
Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea na mpango wa kuhakikisha kwamba Wanadodoma wanahakikisha kwamba basi maji yanapatikana kwa wakati wote. Lakini natoa maelekezo yangu. La kwanza, upande wa Nzuguni tumeona namna gani mvua inaponyesha inasababisha mmomonyoko. Sasa lile eneo badala ya tunasema kwamba maji yanaweza kawa maji machache ikawa ukame, maji yakawa mengi yakawa mafuriko. Sasa badala ya kuyaacha maji yakapita, sasa tukayatengenezee catchment kidakio, ambapo badala ya kuyaacha yakiwa yanasababisha madhara, basi tukayateke na kuyatengenezea utaratibu yakarudi katika utaratibu wa kutumika kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini vile vile katika eneo hili ambalo tumesimama la Nala, natoa maelekezo yangu kwa mkurugenzi mtendaji DUWASA, hakikisheni ule usanifu mliofanya, kwa sababu haiwezekani wananchi waliotoa eneo lao kwa ajili ya kuchimba visima na bado tuko kwenye mchakato wa kuwalipa, ni vizuri wakaanza kunufaika na mradi huu katika eneo husika. Kwa hiyo ninakuomba hakikisheni mnakimbizana na kuhakikisha kwamba usanifu mliofanya mnaweza mkatumia pesa za ndani na mkafanya mradi ambao mkatengeneza magati ambayo yatawasaidia wananchi wanaoishi katika maeneo haya, ili wasiwe sehemu ya kushuhudia tu kwamba maji yamepatikana hapa lakini yanaenda kutumika katika maeneo mengine. Lakini jambo la mwisho na la msingi sana, katika mpango wa serikali ambao unasimamiwa na kiranja wetu mkuu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mpango wetu ni kwenda kuvuta maji kutoka Farkwa, katika bwawa la Farkwa kule Chemba. Nafikiri hapa ndipo ambapo sasa tunaenda kutafuta suluhisho la kudumu, suluhisho angalau la kati, kwa sababu nimewaambia katika visima hivi ni suluhisho la muda mfupi, ili tukiwa tunaangalia namna ya kwenda kwenye utatuzi wenyewe. Nimewaambia kwamba mahitaji ni lita milioni 149. Sasa katika kutoka kwenye bwawa la Farkwa tunaenda kuhakikisha kwamba zaidi ya lita 168, zaidi ya lita milioni 168 tunaenda kuzivuta na kuja katika jiji la Dodoma. Sasa unaweza ukaangalia kwamba tutakuwa na maji ya kutosha na mpaka kuyasaza. Lakini huo ni utatuzi wa muda wa kati. Muda wa kudumu sasa tunaenda kuhakikisha kwamba sasa tuko kwenye feasibility study, lakini baadaye tutafanya detailed design kwa ajili ya kuvuta maji kutoka Ziwa Victoria kupitisha Meatu kuja mpaka Singida na hatimaye kuyaingiza katika jiji la nini la Dodoma. Maana yake sasa hiyo ni moja ya gridi tukiunganisha na gridi ya maji ya Ziwa Victoria yaliyoko upande wa Simiyu Nyashimo, lakini pia tukaunganisha na upande wa Kahama kwenda Nzega, Sikonge, Kaliua, Urambo pamoja na Tabora mjini yenyewe. Maana yake tutakuwa tumeanza kutatua changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinatukabili, na hapo ndio itakuwa hitimisho la changamoto za maji katika jiji la Dodoma. Lakini nchi nzima tunaendelea kutumia rasilimali za maji kutoka maziwa mbalimbali, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam kuna Kidunda, tunaendelea kutumia mabwawa mbalimbali, lakini lengo kubwa ni Tanzania kuiunganisha na gridi ya maji, ambapo miradi midogo midogo ndio itakuwa inatumika kusogeza miradi ya maji katika majumba ya watu. Lakini vile vile uzalishaji wa maji safi na salama ni dalili tosha ya uzalishaji wa 80% ya maji taka. Na kwa kulitambua hilo, serikali imeanza na majiji yote ya kimkakati: jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, Mbeya, Tabora, lakini na Dodoma. Sasa tarehe 20 mwezi huu tunaenda kutangaza tenda ya kumpata mkandarasi ambaye atakuja kuweka mifumo ya maji taka katika jiji letu la Dodoma. Hayo ni mafanikio ambayo yameendelea kupatikana ndani ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kiranja wetu mkuu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso na maaskari wetu wa Mwamvuli, wakurugenzi wa mamlaka zote za maji na mameneja wetu wa mkoa wa RUWASA, mameneja wetu wa wilaya wa RUWASA wanafanya kazi nzuri sana. La kuomba kwa Watanzania na wito wangu kwa Watanzania, tuhakikishe tunaendelea kulinda vyanzo vyetu vya maji. Tuhakikishe tunaendelea kulinda miundombinu yetu ya maji. Tuhakikishe tunaendelea kutoa elimu ya matumizi bora ya maji tunapokuwepo majumbani. Niwahakikishie pesa hizi ambazo zinahusika katika kulinda vyanzo, kujenga miundombinu, kutoaji wa huduma, zote ni kodi za Watanzania na Watanzania ndo wenyewe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uchungu na pesa yetu ambayo inatumika katika ujenzi wa miundombinu hii ili Watanzania waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na toshelevu. Ndugu, niwahakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwafikia majumbani, na sasa Mheshimiwa Rais ashaelekeza tunafunga prepaid water meter, na lengo la kufunga prepaid water meter ni kuondosha malalamiko ya wananchi kubambikiwa gharama ambazo wanadhani hawakuzitumia. Lakini la pili, ufungaji wa prepaid water meter ni kuondosha malalamiko ya baadhi ya taasisi za serikali kutolipa ankara zao kwa wakati. Sasa sisi tunachokifanya, tunawafungia prepaid water meter, na baada ya hapo wao ndio watakuwa wanaongea na luku zao za maji. Kwa hiyo kama maji yatakuwa yameisha, maana yake itabidi alipie kwanza, alafu ndio aweze kupata maji katika eneo lake. Sisi DUWASA, RUWASA hatutomfuata mtu yeyote yule ofisini kwake kuomba kulipa madeni yoyote yale, kwa sababu yeye atakuwa anaongea na luku yake. Asante sana.
Miradi ambayo tumeitembelea mitatu, nianze na Nzuguni tumefikia asilimia 98, tumeenda Kisasa tumefikia asilimia 98, lakini hapa tulipo tumefikia asilimia 72. Na tunategemea kwamba kufikia mwisho wa mwezi Januari tutakuwa tumekamilisha kwa asilimia 100 kwa awamu ya kwanza wa mradi huu. Mradi huu una thamani ya bilioni 1.3. Kama alivyozungumza hapo awali kwamba una thamani ya bilioni 1.3, lakini tunategemea kufanya awamu ya pili ambayo na yenyewe itakuwa kama na thamani ya shilingi bilioni 2, ambayo sasa jumla ya mradi huu mpaka ukamilike kwa component ya kwanza na ya pili itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.8. Kwa awamu ya kwanza tunategemea Januari tu tumekamilisha mwishoni mwa mwezi Januari, lakini awamu ya pili na yenyewe itaanza baada ya awamu ya kwanza kukamilika.